Mpenzi mtazamaji wa Kivu Live TV, kwa majina naitwa Simba Lambere, na leo katika kipindi changu cha Kivu Show niko na mwaliko wangu ambaye kidogo watu wanamzoea kwa majina za kisanii. Mimi nitapenda ajitambulishe kuanzia jina lake la ukoo mpaka jina lake la kisanii, watu wapate kumjua. Karibu mpenzi.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa King Fudre.
Hilo ndio jina baba na mama kakupanga au hilo ni jina la kisanii?
Jina ambalo baba na mama walinipanga ni King, yaani na mimi ndio nikaweka King Fudre.
Una maana wewe ni king wa familia yenu.
King wa familia.
It is good. Nilitaka kujua historia kidogo kwa ufupi sana kuhusiana na wewe.
Historia kidogo kuhusiana na mimi kimziki au kimaisha.
Kivyovyote vile.
Mimi naishi tu vizuri ndugu yangu.
Okay. Na wewe ni msanii wa rapa ama wa R&B?
Mimi nafanya hip hop.
Hip hop. Unaweza nikasikia kidogo kuhusu wewe? Kapela nini?
Mimi nipo tayari tu.
Nakusikiliza.
Mimi nipo tayari.
Tupate kapela. Mbona unasema upo tayari na upo tayari? Tupate kapela.
Niko na tafakari Kongo hichi majigili na huna hichi kama viongozi wanakili viongozi, ina maana hamuoni pesa zetu mnakula chini chini, tuacha makazi tunaishi porini, nchi yetu tajiri na bado si masikini, sisi wa Kongo maana tunataka amani kwanza, hatujui kushika panga.
Yep. Basi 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 basi. Sawa sawa sawa, King Fudre tunasikia. Nilikuwa nataka kukuulizia swali mbili tatu kama hivi za udokozi mdogo wangu, sijui kama utapambana nalo.
Swali gani?
Okay, napenda sana mtu kujiamini kama wewe. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na familia yako na kuhusiana na mziki yako, karne ya mziki umeniambia kidogo. Umeanza mziki mwaka gani?
Mimi nimeanza mziki mwaka 2002.
Mwaka 2002 ama na 22?
Mwaka 2022.
Ya 22, okay, samahani kidogo hapo. So na kuanzia mwaka
Bonjour chers auditeurs, auditrices de télévision Kivu Live TV. Juste tu kubakumbusha ke tushafungula TV na bureau ishakuwa deja ni mu pays ya République démocratique du Congo, province du Sud Kivu, à Uvira, Kasenga, ukishuka na route RN5 mwa avenue Azur. Shuka juste utaona numéro 41 ni mclôture. Alors, je suis là comme votre artiste musicien mais aussi journaliste wa Kivu Live TV. Karibu kwa wingi, ku marketing et tout consort. Merci beaucoup.
unaweza kukumbuka umetambulika kwenye mziki gani?
Mimi naweza nikakumbuka nimetambulika kwenye mziki gani?
Niambie ni mziki gani hiyo iliyokufanya utambulike?
Mziki ambao ulinituma mimi natambulika kwa watu na mimi napita mtaani nasikika, ni mziki moja hivi inaitwa ya freestyle.
Hiyo freestyle uko nayo kichwani saizi?
Nipo nayo tu.
Unaweza nikaisikia kidogo, nikachangamka changamka kidogo kwanza hapa na video.
Haina shida.
Nakusikia, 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 nakusikia.
Watoto wa jana wanataka kushindana, sisi ni magenge tunakuja kwa kishindo, kuchana tunachana, bifu ya nini kwenye game ya muziki? Fudre baba zao ye yeah. Kwanza wale na wapa polo wanaonipinga mi na wakalisha na wasulubisha, na pita kushoto na pita kulia, tutabishana njia, wanajifanya wanaopenda kumeona na kiki kiki, warafiki kumbe wanafiki yeah, wanafiki.
Okay. Sawa, nakusikia unapambana kabisa kuhusiana na mziki wako, na nilitaka kujua na malengo yako kimziki, unalenga nini haswa kuhusiana na kazi yako ya mziki mpaka sasa hivi?
Malengo yangu mimi kimziki, yaani naweza tu nikasema malengo yangu ambayo inatuma mimi nipo kwenye kazi kimziki, na mimi pia niendelee tu.
Yeah. Na wengi wanasema umemuiga King Knife. Je, ni kitu ambacho kiko kweli au? Maana watu wengi wanasema sauti yako inaendana na King Knife. Napata message zako wanasema sauti yako inaendana na King Knife. Sijui kama hicho kitu wewe kivyako unakisikiaje?
Sauti yangu mimi brother, sio ndio wa kwanza unasema eti sauti yangu inaendana na King Knife.
Okay.
Sababu kuna watu ambao watu wengi tu washasema eti mimi sauti yangu inaendana na King Knife. Lakini mimi sijui. Sababu
Na kivyako wewe hichi kitu watu wakisema unaendana na King Knife, hichi kitu kwako wewe unakisikiaje? Yaani unakipokeaje? Kwa mfano mtu akisema huyu mbona ni kama King Knife, wewe kwako unakijisikiaje? Unasikia furaha ama?
mimi naona tu sababu mimi sauti yangu hii ni sauti yangu. Sababu watu wanakuja kusema eti mimi nimeiga King Knife.
Mimi sijasema kama unamuiga, nasema sauti yako inaendana na King Knife. Ni mwalimu wako ama kivyako wewe kama msanii na kusikika kama watu wanakuongelea unamuiga mtu msanii mkubwa kama King Knife, kivyako wewe kama wewe unajisikiaje upande wako kwa mfano kiongozi wako?
Mimi kama mimi sauti yangu ndiyo kweli watu wanasemaga mimi ni kama King Knife. Lakini kimimi
Mtazamaji, Eh bwana, mimi mwenyewe niko mbele yenu kwa majina naitwa Diko BZK. Je suis l'artiste comédien également niko cameraman wa Kivu Live TV. Niko hapa hivi juu ya kubambia quelque chose. Mimi najua ba mingi wanaanza wazania kama mimi nataka kuambia mataarifa ya kuhusu Kauzu. Sio kuhusu Kauzu. Nilitaka kubambia kama kuko TV ya mnene ilifunguliwa Uvira, inaitwa Kivu Live TV. Ukisikia jina hiyo peke tu unasikia kama ni jina tu ya kutisha tisha hivi. Nilitaka kuambia kama humu Kivu Live TV muko bitu ya hatari kabisa, bitu ya fresh, bitu yenye havijawahi kuwa Mkivu. Na ukisikia jina ya Kivu ina maana kama tulikuwa na nguvu kabisa. Nilitaka kuambia ukitaka kujua mengi zaidi utajaribu kupigia wabaadhi wahusika tofauti tofauti ambao wanahusika kwenye Kivu Live TV, batakwambia kuhusiana na Kivu Live TV kiundani zaidi. Nikwambie tu kuwa ni mchekeshaji wako Diko BZK, je suis encore producteur dans la Kivu Live TV. Merci beaucoup.
Lakini Knife sio mwalimu wangu, hapana.
Na ni furaha gani sana unajisikia watu wakisema wewe sauti yako inaendana na King Knife? Hakuna kitu hasa kinakuwa kwenye moyo wako unajisikia kitu fulani unasema ada kweli. Hakuna kale kitu afa kakusema mi kweli wanalinganisha na mtu fulani, yani haujawahi kujisikia furaha yoyote ile ambayo inapitiana na mashabiki wako wakisema unaendana na King Knife?
Mimi najisikiaga furaha sababu ule msanii King Knife ni maarufu sana hapa Uvira, na mimi pia nasikiaga tu bien.
Na ni nini unaweza kumwambia kama yeye King Knife leo anatokea anakwambia dogo, mimi nataka nifanye na wewe kazi, ni nini hasa unaweza ukasema mbele yake, ama ni kitu gani hasa unaweza ukakiona karibu yake?
Sababu Knife hapa Uvira ni mwami kabisa, anakubalika. Yaani mimi nampatiaga tu ni big up tu.
Ina maana tukienda kiundani zaidi, Knife wewe unamchukulia kama Idox wako ambaye unamtaka kumwiga kesho ama kesho yake.
Sio kumuiga, Knife anajua.
Yeah.
Anajua, lakini na mimi pia najua.
Yeah. Na ni kitu gani saizi una manager ama haujakuwa na manager?
Saizi nipo na manager.
Okay.
Nipo na manager na manager wangu ndio anaitwa Gustave, na nipo na Preza, ni Preza SK.
Okay.
Yaani hao tu wawili tu ndio nipo nao sasa hivi.
Sasa hivi unatumika na watu wawili, manager na
Watu wawili tu na Preza.
tunaweza tukajua ratiba ya mwaka huu umeanza vipi na mpaka kuisha umefanya kazi ngapi. Tunaweza tukavipata kupitia wewe kwanza mwenyewe, tujue mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka umefanya kazi ngapi, na saa hizi kazi ngapi zipo studio, na watu wategemee, mashabiki wako wategemee nini kutoka kwako,
Sasa mwaka huu kazi ambazo nipo nazo ni kazi mbili, sababu kuna kazi moja ishatoka, lakini kuna kazi nyingine ipo studio hivi niko naandaa, kama ni kesho nitaenda nikaichukua. Na mpango wangu wa mwaka huu nilikuwa naandaa ya kwamba nitafanya show mwezi wa kwanza.
na kwa nini haikufanyika?
Bado haijafika show mwezi wa kwanza, inaandaliwa.
So huu mwaka tena ni mwaka kesho, ndio maana nimekwambia ni kwa nini haikufanyika.
Sio mwaka kesho.
Ni mwaka kesho, mwezi wa kwanza, si ni mwaka kesho? Mwaka ambao tunataka kufikia saa hizi.
Yeah. Mwaka kesho, sababu mimi niko maandalizi tu. Vitu vya kuandaa
Sawa sawa, mpenzi mtazamaji wangu, tuko na Le Foudre na mimi kwa majina naitwa Simba Label, kama kisi nilivyowaambia, tuko kwenye Kivu Live TV na hichi ni kipindi cha Kivu Show. Kinakurukia kila siku Ijumaa na saa 12 jioni. Leo niko na mtazamaji wangu, niko na mwaliko wangu Le Foudre. Huyu jamani mweusi mpaka kwenye kamera umuone, usishangae sana. So niko na mwaliko wangu Le Foudre na tunaongea moja mbili tatu kuhusiana na msanii nani muziki wake na ni msanii chipukizi. Sijakuuliza swali moja. Je, umeshagawahi kwenda kwenye awadi ambazo zinafanyika na ukapata labda uchipukizi wako ukapatiwa tuzo ama ukapatiwa mambo yoyote yale ambayo yanapatiwa kule?
kwenye chupukizo wangu, sababu sijawahi hata kwenda kwenye awadi, lakini mwaka huu mimi najiandaa niende kwenye awadi, kwenye magonkuru na vingine kadhalika.
Na ni kwa nini bado hujapendea kwenda kwenye award?
Yeah, mimi naweza nikasema nishapendea kwenda kwenye awadi sababu nilishaenda kujiandikisha kwa Radio Le Messager, tuangalie vya kufanya hiyo mwaka.
Okay. Maana mwaka kesho hii mwaka watazamaji wako mashabiki wako wategemee kabisa kama utakuwa kwenye award na utashikilia tuzo ama ndio utatuangusha ama utatufelisha.
Mimi nitakuwa pale kwenye awadi.
Tuna swali kipaparazzi hapa nyuma nyuma, tulikuona huko nyuma ya msanii anaitwa Viva Lendo, ulikuwa kwenye show ya msanii ambaye alitoka Kalemie. Kuna nini kati yako wewe na Viva Lendo? Ama Viva Lendo Kuna nini unaweza kutuambia kidogo experience yako na Vivalendo? Maana ni kama tukuelewa kuona wewe na Vivalendo wakati ni msanii mpambanaji.
Mimi na Vivalendo sababu mimi nilikuwa najiandaa niende kule kwenye show. Alafu nikamwona Vivalendo akaniambia eti brazo unaingia wapi? Mimi nikamwambia eti mimi naingia kwenye show ya Shakisi. Ndio akaniambia eti twende tu si wote, lakini mimi ndio mhusika wa kwenda kule. Vivalendo tu aliponiona njiani akaniuliza, akaniambia twende, na leo tukaenda.
Ina maana Vivalendo ni kama nakusikiliza vizuri, Vivalendo hakukuwa mwalikwa pale.
Vivalendo kukuwa mwalikwa kabisa.
Hakukuwa mwalikwa. Ina maana Vivalendo amepita kwenye anga ambazo wewe umepitia, si ndio? Ina maana kifupi wewe ndio ni ile kauli ambayo unasema mwalikwa kalika, si ndio?
Ndio amepita kwenye anga zangu. Ndio.
Umemwalika na wewe Vivalendo kwenye sehemu. Sawa sawa, mbo twende kwenye swali la mwisho. Ni nini hasa unaambia mashabiki na kipengele chako cha mwisho mpaka sasa hivi unawaza nini kuhusiana na mashabiki wako? Karibu.
Mimi kuhusiana na mashabiki zangu nawaambia tu watulie, sababu mwaka huu nitakuwa kwenye awadi. Sababu kuna awadi moja itafanyika kwa Radio Nguvu za Uvira, tutakuwa pale, na hii awadi ambayo itakuwa pale kwa Radio Limsaji tayari nimeshajiandikisha, na kunguru ambayo itakuwa paka Senga, najua ndafurahisha mashabiki.
Na unategemea wategemee nini kutoka kwako labda kuhusiana na hizi award ambazo unazisema saa hizi? Wategemee nini? Maana ni mara yako ya kwanza kwenda kwenye award na watakuwa bado wangali na ile kweli ataweza, kweli ataweza, unaona? Sasa unawatosha off kivipi kuhusiana na hizo award? Utafanikisha, wategemee kabisa award zinakuja kwenye mkono wako, ama wategemee nini kiufupi zaidi?
Ya Fudre kama mimi hapa, mimi ndio Fudre, yani mimi najiaminia kabisa. Sababu kuna ngoma kali moja hivi, hiyo ngoma ambayo ipo studio na hii ngoma ambayo ishatoka, najua kabisa hii ngoma itatoka tu. Sababu mimi najua nikiingia kule kwenye awadi naweza nikabeba.
Ina maana watazamaji wako wategemee kuwa award itakuwa sawa, award zote zitakuwa sawa.
Awadi zote zitakuwa sawa, sababu maandalizi yangu ya ngoma, ngoma ni kali kabisa.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 17 tu.
Miaka 17 ndio nafanya vitu vikubwa kama hivi.
Miaka 10
Bado unasoma?
ndio, miaka 17. Bado yani mimi sisomaji.
Na kwa nini uliachana na shule wakati mziki saizi ni shule, na wewe ukaachana na shule kivipi?
Vitu ambavyo vilituma mimi naacha shule, sababu nilikuwa mwanafunzi mzuri sana shule, nilikuwa napata sijui nini, lakini tu nilivyoanza muziki mwaka 2020, mwaka 2020 nilivyoanza tu muziki, nikaona kama vitu ambavyo vitu vya masomo vinanikuia vigumu, ndio nikaona vitu viwili sitaweza, nikaona tu ni
Yeah. Ina maana unataka kusema wasanii wengi ni wale ambao hawakusoma, ama unamaanisha nini? Kwa sababu unasema shule ulianza tu mziki ukaona shule haina maana yoyote.
sijasema hivyo sababu hayo ni maamuzi yangu mimi mwenyewe.
Maamuzi yako mwenyewe.
Ndio.
Jamani, tunafika mwisho wa kipindi chetu na tuna kauli yetu ya mwisho kwenye kipindi chetu inakuwa ni game, na hiyo game tunataka kuicheza na msanii wetu kisha tumalize. Tuambie game yetu tutaweza kweli?
Game
Kuna zawadi, kuna zawadi. Ukiweza unapata zawadi yako, lakini ukishindwa unatupatia zawadi.
nitaweza.
Utaweza?
Nitaweza.
Unajiamini kabisa utaweza?
Najiamini kabisa mimi Fudre kama Fudre.
Jamani, mimi hii ni dakika 10 ama dakika 15, tunakamata dakika moja tu ya maswali yetu. Swali moja ambayo itamfanya muingize kwenye kipengele cha kutupatia sisi zawadi, mtasikia wenyewe, si ndio? Tuambie, wewe ni mfuatiliaji sana, kitu gani hasa unakipenda?
Kitu gani? Kimziki au je?
Kivyovyote vile mtu akimaliza kazi anakuwa na relax, na relax anakuwa na tafuta kitu fulani ambacho kinamfanya atulie vizuri. Sasa wewe ni kitu gani haswa wewe kinakufanyaga utulie vizuri?
Mimi kitu ambacho kinanifanyaga nitulie vizuri, yani kitoka tu kazini nasikiaga miziki za watu wa Uvira sana. Yani mimi nafataka sana mziki wa Epapele wa hapa, wakina Knife, wakina Gaspar.
Unafuataga mziki wa nani zaidi?
Mziki ambao mimi naufuataga zaidi ni wa King Knife.
Asante. King Knife ana music ngapi saa hizi mpaka kufika kwenye King Knife alianza career ya muziki wake kuanzia mwaka gani na mpaka saa hizi? Sio muziki ngapi? Alianza career ya muziki wake kuanzia mwaka gani mpaka saa hizi?
Knife ni kongwe kabisa.
Ni Kongo. Ah, mwaka gani? Kongo wote wapo, waliasi wanani wapo, lakini wana miaka yao ambao wameanza kazi zao za music. Sasa wewe ni mwaka gani ambao wameanza music?
Nasaulika.
Unasaulika.
Sababu
Jamani, anatupa zawadi yetu, anatupa zawadi yetu. Sasa nataka kwenye comment tupate mtu ambaye anajua siku ambazo King Knife alianza muziki wake. Asante, tunafika mwisho. Kwa majina naitwa Simba Lambert, labda angejikumbushia.
King Fudre.